Wewe baba mpatie mimba. Na mimi kama baba yako nimeshabariki hilo swala. Na hicho kimwanamke chako kikimaindi unakitimua.
Baba, uko sawa kweli?
Ye, kwa babangu unaniona mimi hizi ndivyo. Au mwenzetu tokuwa banti mtungi. Sema kama una matatizo tukusaidie.
Ah, sasa baba huko unafika mbali.
Bali mbinguni bwana wewe.
Basi sawa baba, nimekusikia. Nitafikiria namna nzuri ya kulifanyia kazi swala lako.
At least sasa naweza nikaenda kulala usingizi mnono. Maana nilikuwa naweweseka.
Okay, sawa. Siku mwema.
Jembe langu ni humu tu. Engo humu.
Mama, mimi mwanao napambana kutafuta, lakini hali imekuwa ngumu sana, kila nikihangaika naona sipati. Ila najitahidi mama, nikipata chochote kitu nitakumbuka leo hata kwa kidogo mama wangu.
Sawa mwanangu, Mungu akusaidie. Ila kuna jambo nataka nikwambie.
Kitu gani iko mama? Oya, naomba niazime simu yako mwanangu, one time niongee na bi mkubwa. Dakika moja tu.
Mboi unaboa unajua. Yaani kila kitu unagongea. Ah, mimi sikupi simu babu.
Oya, dakika moja tunampigia bi mkubwa, simu yangu imekata sasa hivi.
Mboi poa. Muda bado upo mboi. Nenda kanunue vocha. Unazingua. Mimi sikupi serious mwanangu, utoamini.
Oya, Kenny. Kenny. Kenny.
Oh, mwanangu unanikera au mtoto nikuache mwenyewe na umugetu. Ah.
Karibu chai baba mkwe.
Wewe kwanza sijakuelewa mama. Ina maana mikate ndio hii au kuna mingine tukishamaliza kula?
Kwa nini sasa baba?
Mali si ni sisi nne hizi. Sasa sisi nne mimi nashiba nini jamani hapa? Wewe ni serious basi. Maana hizo ukishakula zifika tatu tu, zinaingia tu kwenye kolomelo.
Baba, huo ndo ulaji wetu.
Ah, hapana kwa kweli. Mimi ningekuwa nakulisha stress nne ungekuwa umeshafikia hapo. Umeshasahau papangu nilikuwaga nakulisha mihogo 10 na bakuli la uji.
Ah baba, lakini enzi hizo.
Acha nikamuongezee baba mkate.
Sasa nafanya masiara na tumbo.
Haya baba mkwe, mkate huu hapa jisevie unapotaka.
Sawa. Hapa kidogo nitakuwa nimepunguza njaa.
Karibuni.
Asante. Mwenye macho ya mbili tazama. Mwenye macho ya mbili tazama.
Oh, dada. Oh, acha tu mimi nitafanya dada, wala hata usijali.
Sawa mdogo wangu, lakini pia nimekuja hapa nahitaji tuzungumze jambo.
Jambo gani dada?
Wewe na maana naye baba umuone huyo binti alivyonona.
Baba, siamini kama wewe unanishauri hizo mambo.
Acha ubweke na wewe. Mimi sitakwambia umwache mkeo. Tatizo wewe mwanamke ambaye unampenda sasa. Kwa ninachomaanisha hapo ni kwamba utafute mtoto nje ya huyo mke wako, na sitaki uende mbali. Pita nacho kibegi tatu.
Nora, kuna namna mume wangu simuelewi.
Abe dada.
Yaani ni kama vile anakutamani.
Mbona mimi sijaliona hilo swala dada?
Mimi nimeliona Nora, na ninakuonya kama dada yako. Tafadhali sana Nora, ukimuona anakunyemelea kwa namna yoyote ile au anakushawishi na vimaneno vyovyote vile au wedha anakutamani, please usisite kuniambia.
Sawa dada, hakuna shida.
Nakuamini sana Nora, lakini pia kumbuka mimi nampenda sana mume wangu.
Nalijua hilo dada, wala usijali.
Umeona hapana? Kwanza mabeki tatu. Vizazi vyao vipo karibu sana. Ukigusa tu kidogo tatu mapacha.
Sawa, nimekuelewa. Mimi nenda kazini baba.
Ehe. Sasa baba zingatia sana. Hata huko huko kazini ukipata kichansi. Kikupa tu upate mtoto mwanangu. Na ndio swala lililonileta hapa. Na kwa taarifa yako baba, ngoja tu nikwambie, siwezi kutoka hapa mpaka nihakikishe umepata mtoto.
Basi sawa, nimekuelewa.
Changamka. La. Sana. Na.
Abe babu. Ngoja nikamsikilize kwanza huyo mzee. Abe babu.
Hivi mama, humu ndani kwani hakuna magimbi au maboga?
Hujashiba?
Yaani hata kidogo, kama kuna michembe leta wangu.
Lakini hata usijali, chakula kinaiva muda si mrefu baba.
Fanya haraka mama, maana nitakufa na njaa.
Sawa baba.
Sasa jitahidi hapo kwenye papo ongeze na mkwe.
Sijakuelewa.
Ukituliza akili utanielewa.
Hili swala nikilifumbia macho, ndoa yangu itakuwa matatani. Nahitaji kulifanyia ufumbuzi wa haraka sana. Halo dokta, nahitaji kuonana na wewe leo. Okay.
Lakini ni kweli tumeishi mimi na mke wangu takriban miaka 3 sasa na tujapata mtoto. Na hii inaonyesha ni dhahiri kweli huyu ni mgumba. Nisipochukua hatua nitakufa bila mtoto.
Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba wewe hauna tatizo kabisa, uko sawa. Tumejaribu kuangalia mirija yako ya uzazi pamoja na uzazi wako mzima, ni kwamba hauna tatizo lolote kabisa. Hivyo wewe kupata ujauzito ni swala la muda tu.
Okay. Nashukuru sana dokta.
Sawa, karibu sana.
Asante, basi niache niwahi.
Okay, uwe na siku njema.
Kama daktari amesema mimi niko sawa, ina maana basi mwenye matatizo hapo ni mume wangu. Halo,
Yes, hello, uko wapi?
niko sehemu mume wangu, napata kinywaji.
Usichelewe basi kurudi nyumbani mke wangu. Nahitaji tuzungumze.
Jambo gani mume wangu? Kama inawezekana tuzungumze tu hata kwenye simu.
Hapana, tuzungumzia nyumbani mke wangu.
Sawa, ila nitapitia garage mara moja kurekebisha brake then kaosh.
Okay.
Aya mume wangu.
Mi ndo nakwambia sasa babangu. Pita na kale kabeki tatu. Unajifanya mbishi. Haya, tuseme sasa hapa mara pu umekufa. Nani atalizi mali zako?
Baba, hebu niache nifikirie kwanza.
Ngota ngota yaumiza matumbo.
Kepie. Mwanangu mzee Alikasusu hajapita mpaka sasa hivi ananikata kinyama yani.
Alkasusu. Alkasusu ya nini wewe kijana? Yaani nyie vijana ndo taifa la leo si la kesho, alafu bado unaendelea mambo ya kutumia alkasusu.
Oya baba, Alikasusu ndio kila kitu. Baba ukiipiga hiyo sikilizia mechi afu uone.
Acha kujidanganya mzee wangu, alkasusu haisaidii kitu chochote. Mwanaume kamili, fanya mazoezi, Kula vyakula vizuri vya maana, alafu ingia kwenye show utakuja kuniambia hapa tu.
Ah, mwanangu, hebu acha kunipa hizo stori zako. Hakuna kijana ambaye anayekosa kutumia alikasusi dunia hii baba.
Sasa mimi mzee, mimi mbona situmii hivyo vitu? Situmii cha alkasusu, sijui vile miogo na kulaga hapa, sijui vimbata vile mimi situmii. Lakini nikiingia kwenye show mzee wangu, nikiingia kwenye show ni kuomba po. Wa imo.
Wewe ndio mbishi sana. Tumia siku moja afu uone.
Mimi siwezi kutumia hivyo vitu mzee, mimi shababi, nimezaliwa shababi. Ngangali. Natumiaje vitu kama hivyo sasa? Nina matatizo gani mimi?
Baba utasaidiwa, shauri yako.
Wewe wanisaidie mimi? Sina hata huyo kunisaidia kwanza. Ila hata nikinani wewe mwenyewe sijui, labda siwezi kukuambia. Labda kukuambia ukapiga nao story wale ambao nimepita nao wakueleze mimi ni nani. Kuna hizo mambo na bila alkasusu, bila mikongo, bila nini. Unauma nini? Bosi, tayari?
Oh, please naomba upite ndani tuongee.
Ah, poa, haina noma. Naam tajiri.
Kwa hiyo wewe ni shababi na hodari wa mambo ya chumbani kama ambavyo ulikuwa unasema pale, si ndio?
Hapana bana, hiyo ilikuwa ni changamsha genge tu. Unajua tukikutana vijana wawili watatu, basi lugha kama hizo za kuchangamsha changamsha lazima ziwepo. Kwa hiyo tulikuwa tunaongea ongea tu upuuzi. Samahani kama tutakuwa tumekukwaza labda.
Hamna, hata mjanikwaza. Ila mimi nilikuwa nataka hizo story tuzifanye ziwe kweli.
Yaani kivipi? Yani unamaanisha nini bosi?
Nataka mimi na wewe tupige mechi. Ila uhakikishe kwenye hiyo mechi unanipatia mimi.